Basi sawa, wewe ikatokea nini umemwelewa binti huyo hapa, ili umsimamishe nini uanze kudondoka na mavesi wago, unafanyaje? Ndio binti wakapita sasa.
Tamwambia dada msamani.
Yuko busy sasa, yuko busy.
Yuko busy. Tamwambia nipe dakika 2 kwanza, nataka kuongea na wewe.
Basi sawa, hizo dakika 2 za mauaji unaanzaje sasa?
Tamwambia dada nimetokea kukupenda. Yeah.
Ya, naambia cha kwanza mimi nimekufurahia. Najua itakuwa mshangazo sana kwa upande wako, lakini itabidi unielewe.
Ni vitu gani vimekusababisha au vitu gani ambavyo vimekuvutia kutoka kwangu?
Ya, kuna appearance, yaani vitu vingi tu vinaweza kumtamanisha mtu. Kwa hiyo kuna appearance ya mtu, ya muonekano au yaani vitu vingi tu. Kwa hiyo inategemea sana wewe jinsi utavyomfurahia mtu.
Dondoka kwanza kidogo nini? Si lazima tutakuwa na mfano. Sasa hisia kwamba mwanamke ndio yuko mbele yako nini unamuona?
Namwambia dada, unajua kivile imetokea kupenda, inatakiwa tuwe pamoja kimahusiano. Yeah.
Akizungumza mimi bwana nina mtu wangu.
Amna, unajua unaweza ukakutaniwa na mtu lakini inatakiwa unipe nafasi nyingine kivi. Yeah.
Akisema basi nitakufikiria, afu siku ya pili unaenda bado yuko vile vile, kitu gani unafanya?
Nitakazana tu, nitakazana. Mwanaume ni kupambana, usikate tamaa.
Kama kaa kama dawa.
Nakuona kule.
Ana shida. Unajua location, mimi ni mtu wa location.
Ama vipi?
Vipi hapo cameraman, fresh eh? Mimi namsimamisha kwanza au waga nikimfurahia kivile.
Piga mluzi kwanza wa kumsimamisha dem.
Waga mimi sikwagi natumia mluzi.
Unafanyaje?
Ya, yani natumia jina yoyote ile ya kike tu. Naweza nikamuita Mary, Queen.
Hapo umjui sasa.
Nisimjui. Yani akishaangalia tu natumia mkono.
Stop hapo.
Ya, yani akistopika tu naanza mambo yangu.
Yeah.
Nataka uniambie pengine labda naweza kachukua kodi kutoka kwako.
Mi yani nikishukuru sana naikaa kwanza, maana kauli zangu zitatuma asikae, zingine labda atafurahiwa na kauli zangu. Namwambia kaa kwa hapo. Mimi huyo hapa niambie. Mimi nataka tu niwe kaka yako, kwa kifupi ndo naongeaga hiyo. Yeah.
Uwe kaka.
Niwe kaka tu. Si unajua maana ya kaka lakini. Yeah, tuko tofauti sana.
Kwa anakuwa dada yako wewe kaka yake.
Yani ndio hivyo kabisa.
Kwa sasa ukaka na udada unakuaje ili awe wako sasa?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako wa Sadi TV watching me network sure Chocho Brown aka official presenter behind the camera bwana kasimama mtumbadi director M as usual, kama kawaida bwana, ikiwepo mtaani waga natoka na style fulani hivi kwa nikaona kwamba leo bwana waletee ladha mchanganyo ama vipi? Kama kawaida Sadi TV umepoa na utakwenda kuona ni namna gani vipi ambavyo watu tutakwenda kuzungumza na mtaa ama vipi? Najua umepoa, endelea kukaa hapo hapo, nipo na wadau kibao sana mtaani, kuna mambo. Twende moja kwa moja ujue ni kitu gani ambacho tunakwenda kuzungumza nao. Bana, vipi hapo?
Fresh baba.
Kama kaa.
Kwema kabisa.
Anaitwa Mr. Peter.
Pira mnyabi moja on.
Sasa hivi mwanangu una AKA au ni ile Peter tunaijua mimi?
Hiyo hiyo, hakuna nyingine, labda kuna zingine zitakuja baadaye. Labda.
Mbali na muziki, Peter sasa hivi amekuwa ni mtu aina gani?
Mimi maisha tu maisha kawaida ndugu yangu, sina issue yote ile. Kwa hiyo tupo kempo tunachili tu.
Basi sasa bana Peter, wewe ukikutana na mwanamke afu ndo ile umemuelewa, wago unafanyaje ili asimame na kuweza kumshushia mavoko?
Cha kwanza mimi naangalia kwa jinsi anavyokuja. Si unajua watu wako tofauti. Maana kuna binti unaweza kumsimamisha ikatokea akakuaibisha mbele ya watu. Si unajua tena, kwa hiyo Ya, kwa hiyo inabidi kuwa unasoma mazingira hapo.
niko busy.
Mazingira yakiruhusu ya unaruka naye.
Haya ndio huyo hapo mtoto nini umemkubali eh? Kasimama. Unaanzaje sasa?
Naomba binti samani kwanza kidogo na nataka nikuulizie kidogo, maana kuna binti wengine kabla haujamdanganya, yani haiwezekani kupatia nafasi ya kuongea naye. Kwa inabidi unamdanganya kidogo bwana. Nataka nikuulizia, akaisia kama unataka kumuulizia, kumbe kuna pointi nyingine tofauti, si unaona tena. Akifika pale ya unaambia bwana samani dadangu, kiukweli najua itakuwa vigumu kunielewa. Ya, kama sasa unatamsha jina hapo. Sijui unaita
Kwanza sasa mimi ndo Peter, sijui namna gani vipi.
Sasa ingelikuwa vizuri hata mwanamke, sisi unajua kuna vitu vingine
mimi nachukua uhusika sasa. Tunaanza, ndio nimefika sasa mwanamke eh. Sawa, bila shaka.
Na kwamba samani dadangu, kiukweli najua kwa haraka, lakini itapendeza kama hata kushindikiza na kushindikiza. Lakini point ya kwanza Mimi nataka nikwambie kwamba mimi nimekufurahia. Maana kuna mwanamke mwingine unaweza kuongea mara, yani kuongea vingi lakini ukuta kwele.
Kuelewa.
Yani I've make sense kabisa. Kwa hiyo inabidi tunadondosha point moja kwa moja kitu kinaenda. Kama tazingua asi ishakuwa mambo mengine hiyo, lakini inabidi
Kafika sasa. Sawa, unaitwa Peter, nishakufahamu. Umeniambia kwamba unisingize, basi twende.
ya naambia cha kwanza mimi nimekufurahia. Najua itakuwa mshangazo sana kwa upande wako, lakini itabidi unielewe.
Ni vitu gani vikusababisha au vitu gani ambavyo vimekuvutia kutoka kwangu?
Ya kuna appearance, yani vitu vingi tu vinaweza kumtamanisha mtu. Kwa hiyo kuna appearance ya mtu, ya muonekano au yani vitu vingi tu. Kwa hiyo inategemea sana wewe jinsi utavyomfurahia mtu.
Basi wewe dondoka mavesi mpaka akae.
Sasa hapo inategemeana. Sasa unajua kwa vitu vingi jenga na hisia sasa ndugu yangu. Kwa hiyo hapo wewe jinsi wewe wa kiume hapo, kwa hiyo mimi hisia zile za kwenye action zile zinakuwa ngumu sana mimi. Ya kuongea kwa hiyo.
Inaendana na mazingira kwamba lazima mwanamke ndio kuna hisia fulani za kufanya unakuwa na motivation nyingine.
Yeah, so unajua tena kufuata kwanza akipatia nafasi, yani unakuta verses zinakuwa zinaongezeka. Yani vocals zinajaa kabisa, yani
Sasa hivi zinakuwa kazi zinapotea kwa sababu mbona jinsia same?
sasa wa kiume mwanangu, kwa hiyo mimi wa kiume mimi naukaushia tu.
Au vipi?
Eh. Unaona?
Basi shukrani sana mwanangu.
Hapo hapo haina shida ndugu.
Bani, kama kawaida, najua jamaa kadondosha mavesi kibao. Kwa jinsi ulivyomsikia utasema jamaa bwana, mchezo anaujua sana ama vipi? Twende moja kwa moja kwa mshikaji namba 2. Vipi brother?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Penda sana mziki.
Ah, yeah.
Unaitwa nani?
Kingi Msazosi.
Kingi.
Yeah.
Ufalme huo hapo unakujaje?
Ah, o Kingi. Umekuja kwenye mziki.
Kwenye mziki.
Yeah.
Kwa mbali na vitu tunavyokuona pia wewe ni msanii.
Amna, nilipima tu kivile.
Pima.
Nikauacha, yeah.
Kitu gani kikufanya wewe uanze kuacha mziki?
Ah, niliona mziki sio type yangu kivile.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa, wewe ikatokea nini umemwelewa binti huyo hapa? Ili umsimamishe nini uanze kudondoka na mavesi wago unafanyaje? Ndio binti wakapita sasa.
Tamwambia dada msamani. Kwema.
Yuko busy sasa, yuko busy.
Kama yuko busy, tamwambia nipe dakika 2 kwanza. Nataka kuongea na wewe.
Dakika mbili. Basi sawa, hizo dakika mbili za mauaji unaanzaje sasa?
Tamwambia, ah, dada nimetokea kukupenda. Yeah.
Yaani hapo bila hata salamu nini, dada wewe dakika mbili mimi nakupenda zako.
Tamwambia nimetokea kukupenda. Yeah.
Basi nashukuru.
Okay. Nitamuomba namba ile. Namwambia unaishi wapi, nipe address. Yeah. Akishanipa address inatakiwa sasa nimtafute kivile.
Sasa siku hiyo ndo umemtafuta, umemwona yuko free, hana mbambamba, sijui namna gani vipi, sijui kwamba eti nisubiri kwanza nifanye hivi, yuko free sasa. Muda wako nini wa kuangamiza, unafanyaje sasa?
Hapo sasa ingekuwepo mwanamke kuwe mtoto wa kike kivile, ndio natakiwa niongee maneno kama yale sasa.
Dondoka kwanza kidogo nini, si lazima tutakuwa na mfano. Tumia sasa hisia kwamba mwanamke ndo yuko mbele yako, nini unamuona?
Inatakiwa namwambia dada, unajua kivile imetokea kupenda, inatakiwa tuwe pamoja kimahusiano. Yeah.
Akizungumza mimi bwana nina mtu wangu.
Amna, unajua unaweza ukakutaniwa na mtu lakini inatakiwa unipe nafasi nyingine kivile.
Nafasi nyingine.
Yeah.
Akisema basi nitakufikiria, afu siku ya pili unaenda bado yuko vile vile, kitu gani unafanya?
Nitakazana tu, nitakazana. Mwanaume ni kupambana, usikate tamaa.
Oh, kwa kweli waga ukate tamaa.
Amna, sikatagi tamaa.
Ushaelewa, lazima tuelewane.
Kitaeleweka tu.
Au sio?
Yeah.
Wakumbushe jina, unaitwa nani?
Kingi Msazosi.
Basi shukrani sana.
Okay.
Eh bane, kama kawaida, si unaona nyuma ya jamaa hapa kuna majamaa wengine wamesimama. Jamaa fulani hivi akawa ananiambia nipe mic sasa hivi nidondoshe mavesi uone mtoto anavyokaa. Naenda moja kwa moja mpaka kwake. Bwana vipi?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Kama kaa kama dawa.
Sogea huko wao nakuona kule.
Ana shida. Unajua location, mimi ni mtu wa location.
Ama vipi?
Ah, vipi hapo cameraman, fresh eh?
Hapo wanasema kwamba imekaa.
Ah.
Sasa unaitwa nani?
Mimi Ruben de Pongase.
River Pongasi.
Oui.
Sawa bwana. Unaishi mitaa gani?
Ah, mitaa kati hapo maeneo hapo tu fulani. Ya.
Basi sawa mwanangu, wewe ukimwona mtoto mzuri nini nikapita shafika mbele pale, afu unamuelewa unafanya nini?
Ah, nikishamwelewa mtoto wa kike au kwanza nakuwa namfurahia kivile, sitoshe. Ya.
Ndio huyo akashapita nini unataka sasa useme naye, waga unaanzaje?
Ah, mimi namsimamisha kwanza au waga nikimfurahia kivile.
Piga mluzi kwanza wa kumsimamisha demu.
Waga mimi sikuwa natumia mluzi.
Unafanyaje?
Ya, yani natumia jina yoyote ile ya kike tu. Naweza nikamuita Mary, Queen, Maza.
Hapo umjui sasa.
Nisimjui, yani akishaangalia tu natumia mkono.
Stop hapo.
Ya, yani akistopika tu naanza mambo yangu. Nikianza mambo yangu sasa.
Sawa.
Kweli.
Sasa ndo waga mfano hapo stop kwanza bwana tulia, au ndo mumuita queen anageuka unamwambia hapa mtoto nini karudi. Niambie
Mtoto wa kike akishaniambia nimwambie. Waga mimi nina neno moja tu. Unajua neno ya shindo kumwambia binti ambaye umemuelewa inakuwa nakupenda kabisa.
tu. Unaga mambo mengi wewe.
Sinaga mambo mengi.
Sijui unaitwa nani, unaishi wapi, unaga.
Mimi nitamwambia
Okay, kwa hiyo wewe unaga hata ile haja ya kusema kwamba unaishi wapi nini namna gani vipi?
waga mimi nina neno moja tu kuu.
Anakupenda.
Kabisa nikishamuelewa demu na akinielewa sasa ndo mambo mengine anaendelea.
Sasa ikatokea ndo umemwambia bana mimi nakupenda. Afa anakuambia mimi bana sijapenda, mimi sijafurahia au sijakufurahia wewe bwana. Unaoga unaongeza nini mpaka mtoto akae sasa.
Mpaka mtoto wa kike akae, waga mimi nakuwa namwambia poa, unaweza kuongea hivyo kwa sababu kama unajua mtu anakuwa anafanya kitu kwa kukurupuka. Ya, mwambia hapana, wewe yani ninavyokutazama tu hauwezi ukatoa jibu kama hilo eti sikuelewi. Unasikia? Au nijui, ndo mara yako ya kwanza kunijua. Ya, ninavyokutazama hauwezi ukaniambia eti sikupendi, hapana. Ya.
Kwa hiyo akisema sasa wewe jaribu kwanza kunishawishi ili nikupende, utaendelea kumshawishi kitu gani sasa?
Waga naangaliaga macho yake, nasema macho yako anaongea na umenikubali. Sema utozo ukatumia mdomo.
Akisema hamna, unachona wewe labda uongo, macho yako yanakudanganya.
Hapana. Au tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Unasikia?
Ili akae.
Ya, ndo mitego yangu hiyo. Ya.
Basi akisema bwana mimi toka umeanza kuzungumza yote hayo bwana mimi bado kabisa.
Anamwambia uwe tayari. Sema tu hutaki kunionyesha hapa hapa au nikupatie kwanza muda. Ya.
Akizungumza saa basi nipe muda, afu kesho hiyo hapo unaenda bado majibu ni yale yale.
Anamwambia hapana. Kuhusiana hilo jibu lako eti kwamba sikupendi, natumia hiyo hiyo unanipenda.
Hutochoka.
Sitochoka kabisa. Kama nimemuelewa sitochoka.
Wewe kawaida yako mwanamke akikwambia mara ngapi sikupendi, unamwacha.
Awaga siachagi. Mwanamke akiniambia eti sikupendi, siachagi.
Huwezi kuacha.
Siachagi kabisa.
Wewe waga ukubali kushindwa.
Sikubali kushindwa.
Kweli? Basi sawa, kumbushe jina lako pa.
Ruben de Pongase.
Au sio?
Au sio kabisa, of course na.
Basi poa bwana. Mwanangu njoo. Njoo sasa. Njoo sasa. Vipi mwanangu?
Safi mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Kakozi bin Ken Boy.
Kiingereza hicho.
Yes.
Waangalie sasa kule.
Ah.
Basi sasa mwanangu, wewe ikatokea nini? Kuna binti amepita afu umempenda tuseme. Waga unafanyaje ili kuweza kuzungumza naye?
Ha, namfuata alafu namwambia, ha, vipi? Anajibia safi, mzima. Napenda niongee nawe kitu fulani, yes. Alafu namwambia hisia zangu, kisha ataniambia majibu.
Basi ndio hivyo sasa, nisubiri amesimama pale. Bana, mimi nahitaji muda wako. Amesema basi ongea.
Wewe ndo nakupenda na sina mwingine. Unajua mwanamke bila kumpelemba na maneno ambayo yatamfanya afurahie hawezi kukupenda hivyo hivyo yani.
Basi wakati ule ndo umesema hapa ndo mwisho wangu, dem mimi nampelemba mpaka akae. Afa anakuambia bado mimi sijakupenda.
Nalazimisha yani.
Unamlazimishaje sasa?
Yes.
Sema utanipenda tu, unamkamata hapa.
Unajua hapana. Unajua mwanamke akikwambia kwamba sikupendi, anataka ajue kweli unampenda au ulimtamani. Ukitaka sasa kujua kama unampenda, yeye anakupenda.
Hawa anakupenda.
Yes. Unapaswa kumfuata nyumbani kwao. Yaani siku baada ya siku.
Usichoke.
Yes, usichoke. Unapambana.
Unapokuwa unamfuata sasa, afu wakati huo tayari ashakujibu bwana mimi sikupendi. Unamfuata, wewe unaenda na maneno gani sasa?
Sawa. Mimi maneno ambayo nitakwenda nayo. Unajua mwanamke akwambia kwamba sikupendi, baada unamwacha kwanza ajifikirie kwanza, unamwacha baada ya siku mbili hata mwezi unapiga basi. Yes. Ikienea hiyo mwezi hapo sasa naenda nyumbani kwao. Yes, unamfuata.
Sasa ndo ikatokea nini, umemfuata dem kama huyo, unamwacha mwezi mzima afu unamfuata kwao. Majibu ni yale yale, unaweza kufanyaje?
Yaani blaza, mwanamke kama anakupenda na akitaka kupime, kama kupendi lazima. Na ukimlazimisha mwanamke hata Kwa maneno. Unajua mwanamke anaonyeshwa maneno na vitendo. Mwanamke kama hakupendi, we unamwendea njia ya kumuonesha kama una hela. Yes, unajua wanawake ukiwaonesha hela wanaga wana faint, yes, wanajaa mapema yani.
Wanajaa mapema. Kwa unaenda unadondosha, unampa hela.
So kumpa hela. Unafanya matendo ya kumuonesha kwamba nina hela.
Una hela ili avutie.
Avutiwe.
Ah. Kwa hiyo ndo mbinu ambazo wako unazitumia.
Ndio hivyo. Ndo mbinu hizo.
Basi sawa.
Hapo.
Ikitokea nini ndo umemuonesha hela lakini bado hajaonesha, yani ndo bado anakuja kuja kwa mbali sana.
Unaona hapo mwanamke ukimshamuonesha hela, akishaona kama una hela, anakuja mwenyewe bro.
Unaendelea kufanyaje?
Hata kama yeah, hujisumbui, hujisumbui.
Kwa hujisumbui. Eti.
Hata kama wewe ni mbumba hujui kitu kichwani, lakini ukiwa na hela, mwanamke anakuja.
Kwa kikubwa tutafute hela.
Tafuta hela, unapambane.
Basi shukrani, wakumbushe jina lako.
Kakozi a bin Ken boy.
Shukrani mwanangu. Wana na mambo mengi sana. Kama kawaida mimi sina muda wa kupoteza eh. Twende moja kwa moja. Oh, vipi hapo?
Poa.
Starboy.
Kama kawaida.
Naitwa nani?
Zaga.
Zaga.
Yeah.
Ah, Zaga.
Yeah.
Ukibadilisha Zaga, jina gani tena lingine?
TZ.
TZ.
Yeah.
Basi poa mwanangu. Wewe unawakilisha mitaa gani kwa?
Mimi naishi hapa hapa tu.
Hapa.
Yeah.
Basi saa mwanangu, ikatokea nini dem kapita afu umemuelewa. Wago unafanyaje ili iweze kumchomoa, kumuopoa?
Yaani mimi waga simuache apite kabisa.
Na ndio ile pale uko umegeuka hivi upande, mara ghafla tu pap kapita, unamuonea kwa mbele, wago unafanyaje?
Yaani mimi lazima nimfuate afu nimuite.
Haya ndio ile kasimama na anakuambia niambie.
Yaani mimi namfuata afu namwambia kitu kilichotuma mpaka naenda pale. Yeah.
Mara ndio huyo hapo umemsimamisha dem kakubali, amesimama anakuambia bana Zaga niambie.
Mimi namwambia kwamba nakupenda, ndio kitu ambacho kilichonileta tu hapa nani basi tu hivyo. Yeah.
Yaani waga una mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Ikatokea nakwambia bana mimi sijakupenda.
Yaani mimi nitajitahidi kumforce ila nipende, ila akikataa imeisha.
Ah, wewe waga unamforce vipi au unamshawishi vipi?
Yaani kuna maneno ambayo naweza nikamshawishi mwanamke na ananikubali.
Ndio tunataka tuasikie sasa, kwa sababu mimi sijui kutongoza hapa. Ni pengine labda kusikia maneno yako na mimi naweza nikajua.
Hamna mtu afunzi kutongoza. Yaani hapa naweza nikatoa maneno yangu na upande mwingine mwanamke aweza kukubali maneno yangu, ila anachukulia tu vizuri tu poa nini. Ila mimi sina maneno mengi kwa kumwambia mwanamke, ni maneno machache sana tu kumwambia mwanamke.
Akisema basi sasa mimi nimekusikia kama unanipenda lakini nishawishi ili niwe wako.
Kumshawishi mwanamke yani kitu kigumu sana, lakini kutoa hisia zako ndani ya mwanamke yani kitu kidogo sana.
Oh, ukiongea tunakupenda imeisha.
Ya, nimeshatoa hisia zangu kwake yani. Ya, hivyo kama atanielewa ndo sijui, kama atanielewa basi.
Ikatokea sana nakwambia mimi bwana sijakupenda. Mshawishi sasa ili akupende. Maneno gani ambayo wago unatumia?
Maneno ambayo waga nikitumia pale. Yaani mimi tayari nimeshatoa hisia zangu kwanza kwake yani. Ya, ila sijui kama ni maneno gani nini hivi na hivi. Unaweza kuwa na maneno mengi kwa mwanamke lakini kukuelewa ndo vigumu sana. Ya. Ndo hivyo kabisa. Yaani hapa sijakosea, yani hapa ndo ukweli kabisa.
Kwa uchache wa maneno yako demu akubali asikubali imeisha.
Imeisha hiyo, haipingiki.
Ah, ikatokea ndo demu ushamshawishi nini namna unavyojua wewe afu bado mwelekeo ni ule ule, bwana mimi sikupenda, wago unafanya.
Mimi waga nikifuatilia kwa mara nyingine tu, ya pili ya tatu akinikataa naisha mazoea kabisa, napunguza kumfuatilia, aendelee na vya kwake na mimi ni vya kwangu yani.
Au sio?
Ndio hivyo.
Basi shukrani sana mwana.
Okay.
Oh, vipi hapo?
Poa tu bro.
Mtu mzima fulani jamaa umekaa kistaa sana.
Maonyama tu bro.
Haya bwana. Hali hii niliyokukuta sasa hivi inakuwaga ni ya daily uko hivyo hivyo au ni leo tu kwa sababu umejitupia umekaa mazingira unatega kitu hapo?
Kawaida sana. Kwanza sasa hivi naona kama vile bado sijaoa aise.
Au vipi? Waga mnyama.
Sana tu.
Basi saa mwanangu, ikatokea nini mtoto mzuri nini umemuelewa, kapita mbele huyo hapo. Waga unafanyaje ili kumkalisha nini awe wako?
Kwa mimi mwenyewe kwa nafokia kama demu sana. Wewe pita hapa mbio.
Hivyo.
Yeah.
Ah, mwana mimi mbona kama unaniletea dharau nini na nini, ananyosha hivyo.
Mimi msela bana.
Unamfuata.
Yeah. Yani
Mtoto huyo hapo upo naye face to face.
ya tuseme tukikuwa naye face to face hapo, yani tuseme sinaga ile mambo ya kutaka kujishusha sana brand ya.
Mimi natakaga ninatongoza, mimi niko na force tu. Ika ya brand to brand, yeah.
Brand.
Yeah.
Mtoto kaa kwa hapa nini, huyo kakubali amekaa. Ili awe wako sasa, waga unatumia maneno gani?
Yaani tuseme maneno yangu ni ya kisela sana. Yaani ukifaa kusikia maneno utasema eti ni bangi tu. Yeah.
Nataka uniambie, pengine labda anaweza kachukua kodi kutoka kwako yani.
Mi yani nikishukuru sana naikaa kwanza, maana kauli zangu zitatuma asikae. Zingine labda atafurahiwa na kauli zangu. Namwambia kaa kwa hapo. Mimi huyo hapa niambie. Mimi nataka tu niwe kaka yako, kwa kifupi ndo naongeaga hiyo. Yeah.
Uwe kaka.
Niwe kaka tu. Si unajua maana ya kaka lakini. Yeah, tuko tofauti sana.
Kwa anakuwa dada yako wewe kaka yake.
Yani ndio hivyo kabisa.
Kwa sasa ukaka na udada unakuwaje ili awe wako sasa?
Ili
Hapo anataka wewe umdondoshee yani ili ujue kwamba huyu mtu bwana anahisia na mimi, ni kweli ananipenda ananihitaji.
Kweli mimi namwambiaga eti aisee, mimi ni tuseme nimevutiwa kukuona kwa kifupi, ila kauli zangu namwambia kwanza achukulia kwa fair, maana mimi mwenyewe muone sijui unaniona eti we playboy ya kawaida, si unajua tena. I say yani tuseme tu naanza kuchana pale pale live ya mimi mwenzako nimetokea kupenda, tuseme nimevutiwa na wewe, unasikia bro? Yeah. Akishasema eti bado sijakupenda lakini tuseme unitafute baadaye, mimi hapo mimi nasemaga eti uwe msenge nini, mimi sitafuta kidemu baadaye, hapa hapa tumalizane. Ndio kwa kifupi yani.
Shortcut mwanangu.
Yani
Ndio hiyo nini anasema basi nitafute baadaye, baadaye nini umemfuata demu huyo hapa sasa.
ya baadaye mimi tuseme si kwa kila mambo mengi, naenda baadaye nikimkuta vipi sister, poa sana. Maana tuseme kuna mademu, tuseme tu kuna mademu watazapenda gesi vyeniko muonekano nini, lakini kuna wengine wazipenda. Labda nizafika kule tena anasema eti tena wakuja vile vile, bado sijataka ubadilishe mtindo. Mimi namwambia mimi kawaida yangu, unasikia? Namwambia basi unajua kinafuata hapa, si unajua kitu kituliongea mchana kinafuata hapa, tuseme mimi nakupenda, ila kwa kifupi nahitaji tuwe pamoja. Yeah. Kiaje akiniuliza kiaje, mimi namwambia kimapenzi, sijui unaelewa? Yeah.
Akisema sasa nishawishi ili niwe wako.
Yani tuseme hapo kumshawishi, mimi ndamwambia eti tu asome. Akishamaliza masomo mimi namchukua. Ndio kwa kifupi tu.
Ili awe wako. Basi shukrani, wakumbushe jina lako sasa.
Mimi naitwaga yeye peke Simba Dume wa Ladebe.
Ama vipi?
Kawaida tu.
Kizazi jeuli. Kama kawaida bwana, nipo na mtu mzima ana chat. Maston director, vipi mwanangu?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Umepoa?
Yeah, nipo zangu busy na simu. Yeah.
Una chat na nani?
Da shemeji yako.
Kweli?
Yeah.
Basi sana. Wablaza, mambo ni aje?
Hapo.
Tugeuke kule sasa kamera ituone.
Ni vitu vingine tofauti na mapenzi mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hosea hapa.
Hosea.
Yeah.
Bwana Hosea, unafanya mishe gani hapa?
Mimi nipo tu.
Upo upo?
Yeah.
Au ndo ofisini kwako hapa?
Yeah, ndo ofisini kwangu hapa. Oh yeah.
Mishe gani unaua hapa wakala?
Mimi si wakala ila nafanya kazi ya DHL hapa. Na posti mizigo kupeleka nchi ya tatu hapo.
Kumbe ndo kazi yako.
Of course.
Sasa waambie watu nini wajue kama kweli unafanya hiyo kazi, washawishi pia. Iwe ni nafasi yao kuweza kuwashawishi watu ambao wanaitazama video hii, waseme kumbe mchizi pale bwana ni nani pale posta yuko, yani kiposta posta fulani hivi.
Yeah. Kwa hiyo ni washawishi.
Na waambie bwana, mimi kazi zangu nazozitoa au huduma nazo zinazopatikana hapa bwana ni hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Mzigo bwana pengine labda unaposti kuupeleka tu hapa Makee.
Yeah, nikitaka kuambia watu hapa tuna posti, tuko Kiwani hapa. Yeah, cluster kwanza tu hapa, ukifika hapo utakuta posta ya DHL. Yeah, hapa kuna FedEx, kuna MS, kila posta iko hapa. Yeah, na huduma zetu tunaposti dawa, tunaposti nguo ya vyombo, mboga, aina yote ya mboga yani.
Post.
Inaenda yani.
Kwamba wakitaka kukufahamu, yani wakitaka kukujua kuwa huyu jamaa anaitwa nani, labda kwa mawasiliano, nambari ya simu wadondoshee kule.
Ya nambari ya simu 0763371786.
Unaitwa nani sasa?
Osea.
Bana, kama ulivyosikia Hosea bwana anawakaribisha bwana. Hapa kuna kiposta fulani hivi kizazi zaidi bwana, wewe fika hapa kama unahitaji mzigo wako nini, husika sana nini mazingira haya hapa ili kuweza kufikisha mzigo wako. Sasa wewe waga unaposti mzigo unaenda wapi?
Yeah, na posti unaenda Marekani, unaenda Canada, unaenda UK, unaenda Sweden, yani popote yani hata ukitaka uende da unafika.
Popote.
Yeah.
Sawa bwana, kama nilivyokupa maelekezo, popote pale mzigo uhakika tu unafika ama vipi? Kwa husika namba kama hivyo nini alizodondosha hapo ili uweze kupata mzigo wako kama unahitaji, wewe mwelekeze mchizi hapa namna gani vipi na kuwekea mambo sawa. Sasa hapa mwanangu, nataka tu nisaidie kitu kimoja. Upo katika mahusiano?
Yeah. Na mke nishaoa.
Kumbe una mke?
Yeah, nishaoa.
Kumbe mengine bwana, kumbe tuyaache kwanza.
Yeah.
Basi shukrani kwa muda wako.
Haya, asante sana.
Oya, kama kawaida, kama kawa kizazi jeuli ama vipi eh? Na kukumbusha na nakupa kodi mwanangu hapo. Bwana, mkopo ni wizi wa kijanja sana ama vipi? Kokaa kwa kutulia, kaa kista ama vipi? Naitwa Chocho Brown the mic behind the camera bwana, kasimama Mtumbadi Director M anawakilisha vema. We shine like this and you are watching Sadi TV. Poa sana mwanangu, kati sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.